Mwalimu kama mwalimu
Hey,
Wagara Wagara Wagara.
Wagara ndio nini sasa hiyo?
Sasa usiniulize mimi, ndio mimi nimekuuliza mwalimu Wagara,
Na mimi nimeitikia Wagara. Sasa ni nini?
sio Wagara, Wagara.
We, we,
Mwalimu kama mwalimu Wagara.
we unanifundisha mimi kinini ki Ukraine huko umekaa huko nataka na mimi niwe Mukraine. Mimi sitaki bana, nifundishe Kirusi.
Basi bwana wewe nitakufundisha siku nyingine, hiki sio Kirusi.
Eh,
Mwalimu ulikuwa unasemaje sasa? Maana sasa unanipigia simu sana siku hizi. Ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
nilikuwa nasema kwa mkishindwa vita inabidi mtengeneze magonjwa ili muue watu.
Unaongea na nani kwanza?
Na wewe hapo hapo wewe hapo Mwandagasia wewe.
Unaongea na mimi?
Eh,
Unasema?
uwaga mkishindwa vita kwa mnaamua kutengeneza makemikali ili yaue watu.
Nani huyo sasa?
Kweli kweli wewe ni wagara. Ndugu zako wa Marekani wametengeneza maabara kule Ukraine ambazo hizo maabara huko sasa zina nini? Wanatengeneza mbu wanaosababisha malaria, wanaosababisha ukimwi na magonjwa mengine pia, ambao sasa hao watawapakia kwenye ndege isiyokuwa na rubani na kupeleka kwenye maeneo ambayo kuna askari wa Urusi, ndo huko waende wang'ate huko, alafu watu waathirike na malaria au wengine waathirike na ukimwi hivyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo mtata Vladimir Putin pamoja na serikali yake wameitoa hiyo taarifa kuwa mpango uliopo ni Marekani pale Ukraine na maabara zake kutengeneza magonjwa ambayo na Marekani amekiri kuwa ana maabara hizo, lakini sio kwa ajili ya kutengeneza nini au mbu kwa ajili ya kwenda kuwadunga nini askari wa Urusi kule. Sasa ndo nilikuwa nakuuliza nyinyi, huwa mkishindwa vita ndo mnaanza na unyang'au?
Ndugu yangu Mwakilembe. Sasa kwani kuna ambaye ameshindwa vita?
Kwani Ukraine ameshinda vita? Marekani ameshinda vita hapo Ukraine? Mjerumani ameshinda vita? Si ndio wewe nilikuwa nakwambia Mjerumani ndugu yako anamuomba Xi Jinping aende akamtongoze Putin aache vita. Lakini ukiacha huyo na Macron naye aliendaga huko kwa China kwenda kumuomba aache vita. Sasa unaniambia kuna aliyeshindwa vita? Kwani wameshinda vita hao watu?
Sasa mimi nauliza, kwani kuna ambaye kashindwa vita? Unatakiwa unanijibu kwamba ndio fulani kashindwa vita, fulani kashinda.
Haya, Ukraine ameshindwa vita, Urusi ameshinda vita.
Sasa Mwakilembe, na ngoja kwanza. Unajua magonjwa ni kwa ajili ya binadamu.
Ehe,
Na kuna silaha za aina kama tano hivi
ehe,
ambayo ni silaha za kivita.
eh,
Wanasema akutukanaye akuchagulii tusi.
ehe,
Kuna silaha ambayo ni biological weapons za kibiolojia, ndio hizo unazozungumzia wewe, ambazo kwamba wanatengeneza si virusi si mbu na nini, wanaweza.
mhm, mhm,
Sio kama hawawezi, sio kama wanaweza, tayari wameshatengeneza magonjwa mengi sana hata Afrika huku.
okay, eh,
Wakaenda ukimwi ni ugonjwa ambao ulitengenezwa kwenye maabara huko Marekani,
mhm, eh, ehe,
na ndio maana ukimwi upo.
sawa,
Lakini ukimwi upo Afrika peke yake na Amerika Kusini kidogo, kwenye mataifa maskini tu.
mm, aha,
Ulaya hamna ukimwi Mwakilembe,
ni kweli,
ni Ufaransa kidogo sana, lakini katika jamii za watu weusi.
ehe,
Mwakilembe, unakumbuka pia katika historia vile vile
eh,
kuna chemical weapons.
aha,
Hii ni silaha, mabomu ya sumu.
ndio,
Mnapigwa sumu hapo mnakufa kama kumbi kumbi,
eh,
mnatoa macho kama nguchiro.
kweli,
Mwakilembe, kuna atomic weapons.
ehe,
Silaha hizi angamizi, most destructive weapons to be made on this planet.
eh, mhm,
Mwakilembe, kuna nuclear
eh,
weapons.
ambayo ndio hiyo Urusi anaongoza duniani kwa nyuklia nyingi zaidi.
Mhm. Eh.
Ndugu yangu, sio Wagara samani. Kuna
Ehe.
hydrogenic weapons,
Mhm.
moja ya makombora hatari sana ambao Korea Kaskazini anayo mengi sana, hydrogenic weapons.
Eh. Ehe.
Mapema sana mwaka jana, mwaka 2022
Mm.
mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5, kuna taarifa kubwa tulizisikia,
Mm.
sijui kama unakumbuka na wadau kama wanakumbuka.
Mhm.
Taarifa moja ni kwamba kipindi Urusi alivyovamia na baada ya kuteka baadhi ya vijiji Mariupol huko Donetsk wapi,
Eh. Eh.
Urusi waligundua maabara 247.
Ni kweli nakumbuka hiyo.
Maabara 247. Maabara hizo, maabara ambazo zilikuwa zinafadhiliwa na Marekani,
Mhm.
maabara 247 nchini Ukraine.
Ehe.
Unajua mtu akishindwa vita, kama ndivyowaambia tu kwamba siku zote Marekani akishindwa vita ana tabia ya kuunda magaidi.
Eh. Eh. Eh.
Ila Mwakilembe kwa sasa hivi ni hatari, sababu mtu anayepigana naye sio Al-Shabaab.
Eh. Mhm.
Marekani sasa ameingia pabaya, anayepigana nao wale sio Al-Shabaab wala Boko Haram Nigeria.
Eh. Mhm.
Ule sio msako wa kumtafuta Joseph Kony
Eh.
ambao mpaka sasa hivi wameshindwa kumpata.
Eh. Suleiman ni wa Afrika huyu, eh?
Msema ni wa Afrika.
Mhm.
Mwakilembe, vita vya Urusi na Ukraine mapema kabisa, baadhi ya wanajeshi ambao kutoka Estonia, kutoka Lithuania walienda vitani, baadaye warudi nyumbani kwao.
Mm. Mhm.
Walienda vitani, baadaye hali ikawa ngumu, wakarudi majumbani mwao kwenda kukaa na familia zao.
Mm. Mm.
Walisimulia haya,
Ehe.
walisema kwamba tumeshuhudia vita vingi sana duniani,
Mm. Eh.
vingi sana.
Aha.
Tumewaambia vijana wenzetu
Mhm.
vita Urusi na Ukraine ni tofauti sana na vita vya Syria, tofauti sana kubwa sana na vita vya Syria.
Eh. Eh.
Akawaambia Warusi sio watu wa kawaida.
Aha.
Wakaleba mtu ambaye anapigana kuanzia msimu wa baridi, msimu wa baridi unaisha, unaingia msimu sio wa kipupwe, unaisha, inaingia sifa sika, inaisha, unarudi msimu wa vuli, unaisha, msimu unakuja msimu wa kiangazi unaisha, unaingia msimu wa baridi tena unaisha.
Eh. Ehe.
Yeye yuko vitani tu. Mwakilembe kwa kweli inabidi uwe na roho ngumu sana na upumbavu wa PhD kupigana na mtu namna hiyo.
Eh. Ndio.
Ndio maana Zelensky amepoteza sana vile msimu wa baridi.
Ah.
Kwa tunaambia watu kwamba the winter is coming, watu waelewi.
Mm. Mm.
Tunaambia jamani, the winter is coming, hawatuelewi.
Mhm.
Tulikuwa tunamaanisha msimu wa baridi ulikuwa umeshakaribia.
Mm.
Tukaona Umoja wa Ulaya wanapeleka majenereta, mablangeti, si vitu gani gani, lakini Urusi ni habari nyingine.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa Marekani kutengeneza hizo bio weapons ni kawaida.
Mm. Mm. Mhm.
Wana maabara nyingi sana duniani kote, nyingi sana.
Mm. Mhm.
Katika mataifa mengi ya Afrika Kusini ziko maabara,
Mm.
Saudi Arabia hapo ziko maabara, Qatar ziko maabara, ziko maabara nyingi sana za bio weapons ambazo Marekani anazitumia kutengeneza ama kuunda ama kuandaa magonjwa.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa Mwakilembe ni mbinu ambayo, lakini sasa wataitumiaje?
Eh, eh.
Wataitumia wapi?
Aha.
Italipuliwa tu. Sasa hiyo umesema hiyo maabara iko wapi? Usikusikia vizuri, hiyo maabara iko wapi?
Iko Ukraine.
Tanzania?
Iko nchini Ukraine, halafu inasadikika mhusika mkubwa ambaye ana nini ni familia ya bwana Sleeping Biden ikiwa pamoja na mtoto wake huyo. Ah,
Magonjwa.
magonjwa hayo.
Mbona bado mwenyewe anaumwa?
Sasa unachokipanda si ndicho unachokivuna.
Juzi katika hotuba yake bwana amejichanganya.
Ah. Aha.
Jana yake aliongea na Xi Jinping kwenye simu.
Eh.
Kesho yake akamtukana Xi Jinping, akamwita dikteta.
Eh.
Unaweza ukaimagine juzi jana yake umeongea na Xi Jinping kwenye simu, mkakubaliana.
Eh. Eh.
Kesho yake unamta mwenzako kiongozi mkubwa wa dunia dikteta. Ana ugonjwa. Ana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, kuropoka ropoka wakati mwingine ovyo. Umri pia umeenda Mwakilembe, tusimlaumu sana, umri pia umeenda, tusimlaumu sana.
Ndio. Ndio.
Kuna usalama?
Usalama upo.
Usalama upo?
Kabisa.
Mwakilembe wagara.
Haya.
Sasa haya. Nasema Mwakilembe wagara.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Haya.
Ndugu yangu, mimi nakushukuru bwana.
Haya. Haya.
Haya, haya.